Na mwaligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba Killy ambaye alikuwa ni msanii wa Harmonize katika record label ya KONDE GANG ameweza kufunguka mengi sana na kiasi kwamba ameweza kutoa moyoni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Harmonize alisema kwamba yeye ndiye aliwashauri Killy pamoja na Cheed waweze kuondoka katika record label ya KONDE GANG, na tunaona baada ya kuondoka katika record label ya KONDE GANG ni kwamba mambo mengi yameweza kutokea, lakini pia kwenye interview ambayo alifanyiwa pale Clouds, tunaona Harmonize ameweza kufunguka mengi na kusema kwamba yeye mwenyewe ndiye aliwashauri kwa sababu aliona kwamba pengine labda pale walipo ni kama hawapati kile wanachokitaka. Kwa hiyo waliona kabisa pengine kiu yao ni kuweza kupata mafanikio na kuweza kwenda mbali kabisa kimuziki, lakini pia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanafanikisha malengo ya kimuziki. Lakini kikubwa zaidi ambacho Harmonize ameweza kukisema kwamba hakuweza kuwalipisha hata senti 5, au sio? Hakuweza kuwalipisha hata senti 5 kwa sababu anajua jinsi wapi alipotokea, na kwa namna moja ama nyingine alipotokea kule katika record label ya WCB aliweza kulipishwa milioni 600. Sasa ujumbe wa Killy umekuja baada ya kauli ya Harmonize kusema kwamba yeye aliwashauri waweze kuondoka katika record label ya KONDE GANG. Sasa baada ya Chibaba kuweza kulipua Harmonize, sasa Killy naye pia ameweza kufichua machafu ya Harmonize, ambapo ameandika kwa kusema hivi: kwanza kabisa usingeweza kutulipisha hata sumi kwa sababu wewe ndiye uliyevunja mkataba. Hiyo ingekuwa vichekesho na kali ya mwaka. Zaidi na zaidi wewe ndio tulitakiwa tukulipishe, yani utulipe. Mfano tungesema twende mahakamani alafu sheria ifuatwe. Bro, hivi unafikiri ungechomoka? Ila sisi watoto wa mjini tukasema tufunike kombe mwana haramu apite, kila mtu aendelee kufanya michongo yake. Alafu pia sio Killy na Cheed tu, hakuna msanii aliyewahi kuwa hapo akarudisha pesa, kwa sababu hapo hakujawahi kuwa na mifumo wala misingi ya urudishwaji pesa. Zaidi ya wewe mwenyewe tu ndio uliokuwa ukiingiza pesa. Mlishawahi kunikatalia kufanya show ya milioni 10 na mpaka advance milioni 5 ilishaingizwa kwenye akaunti ya ofisi, na huyo mtu nilimleta mpaka kwako. Maskini ya Mungu, sikuwa hata na mia, mama yangu mzazi anaumwa nyumbani. Akaendelea Killy na kusema wadogo zangu wamerudishwa nyumbani, ada hakuna, nikasema mimi nipate riziki, ila show mliikataa. Nakumbuka hiyo siku nilivyorudi nyumbani nililia sana, kwa sababu mpaka leo sijawahi kujiua. Mungu alipokuwa fundi. Sasa toka nimeanza kujitegemea mwenyewe nimeshaingiza zaidi ya milioni 40 na imetokana na muziki wangu huu huu. Nimenunua gari yangu kwa pesa yangu mwenyewe mpaka nimeanza na ujenzi wa nyumba, kitu ambacho sikuwahi kukitegemea kabisa kulingana na hali ilivyokuwa huko. Alimalizia hivyo Killy. Sasa ukiangalia kwa ujumbe huu hapa kabisa tunaona kuna mambo mengi sana ambayo ameweza kuyazungumza Killy. Kwanza kabisa nasema kwamba katika record label ya KONDE GANG hakuna msanii ambaye anaweza kurudisha pesa kwa sababu yeye ndiye alivunja mkataba. Kwa hiyo mkataba ulikuwa, ilitakiwa kama wenyewe watavunja mkataba hawa Killy pamoja na Cheed, basi walitakiwa waweze kulipishwa, lakini kwa kuwa aliyevunja mkataba ni Harmonize, maana yake Harmonize sasa ndo ilitakiwa sasa aweze kuwalipa hawa watu, unaona. Lakini pia akaenda mbali na kusema kwamba aliwahi kupata show, yani aliweza kupata show ya milioni 10 na advance tayari milioni 5 kwa ishaingizwa katika akaunti ofisi, lakini mwisho wa siku hakuna kilichofanyika. Umeona kwamba record label ikaweza kuchukua zile pesa, lakini hakuna faida yoyote au waliweza kunufaika kitu chochote, au sio? Lakini pia matatizo yalikuwa mengi, mama yake alikuwa anaumwa nyumbani, Harmonize alishindwa kumsaidia, na ingali kulikuwa kuna show ilikuwa iko pale. Sasa pia akaendelea akasema wadogo zangu wamerudishwa nyumbani, ada hakuna, nikasema na mimi nipate riziki, ila show mliikataa. Unaona, kama nilivyosema hivyo aliweza kuna show aliweza kuikataa. Lakini pia sasa hivi anasema kwamba Mungu ni mkubwa, ameweza kumsaidia, ameweza kupata pesa kupitia mziki wake. Na pesa hiyo ameweza kuingiza milioni 40, yani mafanikio ambayo ameweza kuyapata nje ya record label ya KONDE GANG. Manake baada tu kutoka kwa Harmonize, Ameweza kuingiza milioni 40. Haya, akasema kwamba kimsingi ameanza hadi na ujenzi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa Killy anamlipua Harmonize kwamba hakuna kitu kama hicho, wewe una roho mbaya, sio mtu mzuri, huwezi kutulipisha, huwezi kutuvunjia mkataba bila kutulipa. Na hili inaonekana kabisa kwamba Harmonize haiko sawa na hawa washikaji, kwa sababu ni washikaji, naweza kusema hivyo kwa sababu walikuwa wanaishi kama brothers, au sio, katika record label ya Konde Gang. Lakini pia tunaona waliweza kuondoka pale, na hawa hawajaanza katika record label ya Harmonize, walianza katika record label ya Kings Music ya Alikiba. Baada ya hapo walivyoanza kuzinguana na Alikiba, basi wakaona isiwe kesi, wakaamua kutafuta sehemu nyingine, wakaamua kwenda kwa Harmonize. Na makubwa walioyafanya kwa Harmonize, waliweza kutoa ngoma, lakini tunaona Harmonize aliwahi kuwapatia magari, unaona, aliweza kuwapatia magari, na tunaona Harmonize ameweza kufanyia mambo makubwa sana, na baada ya hapo ndio hivyo. Msanii mwingine ambaye aliweza kutoka katika record label ya Konde Gang ni Anjella, ambapo tunaona yeye mwenyewe ameamua kuondoka, na changamoto iliyofanya aondoke Anjella katika nyumba ya Harmonize ni kuhusiana na Kajala. Yaani Kajala ndiye sababu ya Anjella kuondoka, kwa sababu alikuwa anabaniwa sana, na kwa namna moja ama nyingine alikuwa hapati fursa kwa namna moja ama nyingine kuweza kufanya mambo yake kimuziki, changamoto zake, kama ameishiwa pesa basi Kajala alikuwa anaziminya. Kwa hiyo tunaona ndio maana tunaona sasa hivi vita imekuwa kubwa sana, na Killy bwana ameona hapana, akikaa kimya kidogo inakuwa ni changamoto, kwa akaamua kumlipua Harmonize moja kwa moja. Kwa hiyo Harmonize na jambo la kujibu katika hili na kuweza kuweka mambo sawa, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine Harmonize yeye ndiye aliwasaini pale katika record label ya Konde Gang, na pia sasa hivi wameamua kujitegemea, au sio? Wameamua kujitegemea, na huko aliko yeye Killy anaapa na kusema kabisa kwamba anafanya vizuri na mziki wake unamlipa, na mziki wake umeweza kumsaidia kuweza kuingiza milioni 40, lakini pia kuweza kununua nyumba. Hayo ni maneno ya Killy. Je, unahisi katika hili sakata nani alaumiwe? Nani alaumiwe na kati ya Harmonize au Killy? Ni nani alaumiwe? Kwa sababu tunaona lawama zimekuwa nyingi, kila mtu amekuwa akivuta upande wake, lakini wenyewe wanasema kwamba hawawezi kulipishwa kwa sababu wao hawakuvunja mkataba. Na mkataba ulitaka kila mtu anayevunjiwa mkataba alipe shilingi milioni 10. Yaani unapovunjiwa mkataba na record label basi inabidi utoe shilingi milioni 10, unabidi ulipwe milioni 10, lakini hizo hela hawajapewa mpaka leo. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kupata.